Kwa kweli najiona mwanamke mwenye mkosi. Ndoa yangu haina hata miezi 4. Mme wangu anajinyonga, sijui nimemkosea nini. Na hata kama ningekuwa na mapungufu angeniambia mke wangu ili nijirekebishe. Naumia sana. Sijui kama nitakuwa sawa.
Naam, leo tumepata nafasi ya kufika nyumbani kwa katibu wa Masanja. Kama ambavyo unafahamu, katika siku za hivi karibuni tukio kubwa kabisa ambalo limeikumba familia ya Feel Free Church kwa maana kanisa la Masanja ni kuondokewa na katibu wa kanisa hilo, ambapo kisa chake kimeeleza ya kwamba katibu huyo alikuwa akilitaka penzi la mke wa Masanja, jambo ambalo lilipelekea umauti wake. Tumepata bahati ya kuzungumza na mke wa katibu wa Masanja ambaye leo hii hatunaye tena katika dunia hii. Mke wa katibu huyu tunaenda kuongea naye machache. Kama ambavyo mnafahamu ya kwamba ni kipindi kigumu na yupo kwenye matatizo, hatutoweza kuongea naye mambo mengi sana. Kwa maana hiyo, twende pamoja. Hakikisha kwamba una subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Pole sana kwa matatizo ambayo yamekukuta. Tunatambua kwamba unapita katika kipindi kigumu sana na tunakuombea Mungu aendelee kukutia nguvu. Pole sana.
Asante, nashukuru.
Wewe ni nani kwa marehemu?
Mimi ni mke wake.
Na tukio lilipotokea, mazingira kidogo yameonekana ni mazingira tata, na watu wangependa kujua pengine siku mbili kabla ya mauti kwa mumeo alikuwaje, ama siku moja kabla au masaa machache ambao wewe ulikuwa naye alikuwa katika hali gani?
Kiukweli alikuwa yuko tofauti na siku zingine, lakini pia nilivyomuuliza akaniambia mke wangu nipo sawa. Basi mimi nikaa tu nimemwacha.
Yeye alikwambia yupo sawa, lakini wewe ulibaini nini baada ya kumuona? Haukuona kama ana utofauti wowote, yani hana raha, yuko hivi, alikuwa kama siku zake za kawaida anavyokuwa?
Hapana, hakuwa yuko sawa kwa nilivyomuona.
Tukio kubwa kabisa ni kwamba kinashangaza watu kwamba kuona alikuwa ana mke wake ambaye ni wewe, lakini amechukua maamuzi ya kujiua kwa sababu ya kulikosa penzi la mke wa mchungaji wake. Uliposikia taarifa hizi ulizipokeaje?
Kwa kweli ziliniumiza sana, zilinishtua sana, nilijisikia vibaya sana, zilinisikitisha sana. Nikasema mimi ni mwanamke gani? Nimekosa nini mimi? Kitu gani ambacho mimi sina? Zilinisikitisha kwa kweli sana na nikaumia sana. Basi kwa sababu wanaume wana tamaa, basi ila niliumia sana.
Pole sana.
Asante.
Pamoja na matatizo ambayo yametokea, mume wako alifikia uamuzi wa kujinyonga, lakini unaweza ukatuelezea walau kwa kifupi sana, Joe yeye alikuwa ni mwanaume wa namna gani kwako wewe?
Alikuwa ni mwanaume mwema, alikuwa ni mwanaume mwenye mapenzi, mwanaume mwenye kutekeleza majukumu yake. Kwa kweli alikuwa ni mwanaume anayestahili kuwa mwanaume.
Na kwa haraka haraka, toka mmefunga ndoa yenu hata miezi 6 haijatimia, ndo matatizo kama haya hapa yametokea. Hii inakufikirisha kwa kiasi gani?
Inanisikitisha sana kwa sababu toka tumefunga ndoa hata miezi mingapi haijapita ndo mambo haya kama yametokea. Ni kweli wanaume wana tamaa. Ingeja angenishirikisha, ningemshauri, asingefikia kwenye hatua hii.
Pole sana kwa matatizo ambayo yamekukuta. Na wewe una urafiki wowote na mke wa Masanja?
Ndiyo, si ni marafiki na tunaongea tu vizuri, hakuna shida yoyote ile, tuko tu vizuri.
Je, amewahi kukuambia chochote kwamba labda pengine mume wako ananitaka au mume wako kuna moja mbili tatu? Amewahi kukuambia kitu kama hicho?
Hapana.
Na ripoti iliyotolewa na jeshi la polisi ilionyesha kwamba kulikuwa na mawasiliano ambayo yapo kati ya mume wako na mke wa Masanja, lakini pia siku moja kabla ilionyesha mke wa Masanja alikuja nyumbani kwako wewe, ambapo ndo kwa katibu hapa kwenu, kwa ajili ya kuongea kwa maache kumtumia message hizo, lakini pia asiendelee kumsumbua kwa sababu yeye tayari ni mke wa mtu. Je, walipofika uliwaona na walizungumza mbele yako ama wewe haukushirikishwa?
Niliwaona, lakini huenda pengine labda waliitana pembeni, wakazungumziana pembeni, lakini hawakuzungumza mbele yangu. Kwa hiyo huenda pengine wakazungumza pembeni, basi hivyo.
Naam, leo tumepata nafasi ya kufika nyumbani kwa katibu wa Masanja. Kama ambavyo unafahamu, katika siku za hivi karibuni tukio kubwa kabisa ambalo limeikumba familia ya Feel Free Church kwa maana ya kanisa la Masanja ni kuondokewa na katibu wa kanisa hilo, ambapo kisa chake kimeeleza ya kwamba katibu huyo alikuwa akilitaka penzi la mke wa Masanja, jambo ambalo lilipelekea umauti wake. Tumepata bahati ya kuzungumza na mke wa katibu wa Masanja ambaye leo hii hatunaye tena katika dunia hii. Mke wa katibu huyu tunaenda kuongea naye machache. Kama ambavyo mnafahamu ya kwamba ni kipindi kigumu na yupo kwenye matatizo, hatutoweza kuongea naye mambo mengi sana. Kwa maana hiyo, twende pamoja. Hakikisha kwamba una subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Pole sana kwa matatizo ambayo yamekukuta. Tunatambua kwamba unapita katika kipindi kigumu sana na tunakuombea Mungu aendelee kukutia nguvu. Pole sana.
Asante, nashukuru.
Wewe ni nani kwa marehemu?
Mimi ni mke wake.
Na tukio lilipotokea, mazingira kidogo yameonekana ni mazingira tata, na watu wangependa kujua pengine siku mbili kabla ya mauti kwa mumeo alikuwaje, ama siku moja kabla au masaa machache ambao wewe ulikuwa naye alikuwa katika hali gani?
Kiukweli alikuwa yuko tofauti na siku zingine, lakini pia nilivyomuuliza akaniambia mke wangu nipo sawa. Basi mimi nikaa tu nimemwacha.
Yeye alikwambia yupo sawa, lakini wewe ulibaini nini baada ya kumuona? Haukuona kama ana utofauti wowote, yani hana raha, yuko hivi, alikuwa kama siku zake za kawaida anavyokuwa?
Hapana, hakuwa yuko sawa kwa nilivyomuona.
Tukio kubwa kabisa ni kwamba kinashangaza watu kwamba kuona alikuwa ana mke wake ambaye ni wewe, lakini amechukua maamuzi ya kujiua kwa sababu ya kulikosa penzi la mke wa mchungaji wake. Uliposikia taarifa hizi ulizipokeaje?
Kwa kweli ziliniumiza sana, zilinishtua sana, nilijisikia vibaya sana, zilinisikitisha sana. Nikasema mimi ni mwanamke gani? Nimekosa nini mimi? Kitu gani ambacho mimi sina? Zilinisikitisha kwa kweli sana na nikaumia sana. Basi kwa sababu wanaume wana tamaa, basi ila niliumia sana.
Pole sana.
Asante.
Pamoja na matatizo ambayo yametokea, mume wako alifikia uamuzi wa kujinyonga, lakini unaweza ukatuelezea walau kwa kifupi sana, Joe yeye alikuwa ni mwanaume wa namna gani kwako wewe?
Alikuwa ni mwanaume mwema, alikuwa ni mwanaume mwenye mapenzi, mwanaume mwenye kutekeleza majukumu yake. Kwa kweli alikuwa ni mwanaume Mwanaume anayestahili kuwa mwanaume.
Na kwa haraka haraka, toka mmefunga ndoa yenu hata miezi 6 haijatimia, ndo matatizo kama haya hapa yametokea. Hii inakufikirisha kwa kiasi gani?
Inanisikitisha sana kwa sababu toka tumefunga ndoa hata miezi mingapi haijapita ndo mambo haya kama yametokea. Ni kweli wanaume wana tamaa. Ingeja angenishirikisha, ningemshauri, asingefikia kwenye hatua hii.
Pole sana kwa matatizo ambayo yamekukuta. Na wewe una urafiki wowote na mke wa Masanja?
Ndiyo, si ni marafiki na tunaongea tu vizuri, hakuna shida yoyote ile, tuko tu vizuri.
Je, amewahi kukuambia chochote ya kwamba labda pengine mume wako ananitaka au mume wako kuna 1 2 3? Amewahi kukuambia kitu kama hicho?
Hapana.
Na ripoti iliyotolewa na jeshi la polisi ilionyesha kwamba kulikuwa na mawasiliano ambayo yapo kati ya mume wako na mke wa Masanja, lakini pia siku moja kabla ilionyesha mke wa Masanja alikuja nyumbani kwako wewe, ambapo ni kwa katibu hapa kwenu, kwa ajili ya kuongea kwamba aache kumtumia message hizo, lakini pia asiendelee kumsumbua kwa sababu yeye tayari ni mke wa mtu. Je, walipofika uliwaona na walizungumza mbele yako ama wewe haukushirikishwa?
Niliwaona, lakini huenda pengine labda waliitana pembeni, wakazungumziana pembeni, lakini hawakuzungumza mbele yangu. Kwa hiyo huenda pengine wakazungumza pembeni, basi hivyo.